Mwezi mmoja umepita tangu shambulio la kigaidi kutokea kwenye mkahawa wa Dusit D2 ambapo Wakenya 21 walipoteza maisha yao. Na huku Kenya ikizidi kukaza kamba kupambana na ugaidi, mwanahabari wetu Chris Sambu anatufafanulia aina mbili ya vita, vya kwanza vikiwa vile vya wanajeshi wa Kenya walio nchini Somalia na vingine vikiwa vya Wakenya kujitahidi kwa vyovyote vile kuwaokoa vijana wanaoshawishiwa kujiunga na makundi ya kigaidi.
Ongezeko katika idadi ya mashambulio ya kigaidi nchini, shambulio la hivi punde likiwa lile la hoteli ya Dusit D2 hapa jijini Nairobi mwezi uliopita, ni afueni kwa vikosi vya usalama baada ya utulivu kurejea, lakini kwa muda tu. Serikali inaonekana kujitahidi kuhakikisha hakuna mashambulio ya kigaidi tangu shambulio kubwa kwenye chuo kikuu cha Garissa.
And I can say at this point in time that it's been a good fight. There's been a lot of reorganization of the agencies in terms of the agencies that are charged with fighting terror. And for sure, the lull that's been witnessed in the recent past, up to until we had Dusit D2 after Westgate and Garissa University attack, is a sure sign that there's something that's been done and a wave that's been rightfully in the right direction.
Kenya bado haijapata suluhu ya kudumu katika vita vilivyodhaniwa kuwa vya jirani kabla ya kugeuka na kuwa vita vya Wakenya. Kushawishiwa kwa vijana katika nchi ya Kenya kujiunga na vikundi haramu vya kigaidi likiwa ndilo swala kuu. Mwaka 2006 ulishuhudia kuzuka kwa kikundi cha Islamic Court Union ambacho kilipinga serikali ya kitaifa ya Somalia. Kikundi hicho kilishindwa kudhibiti uhasama dhidi ya serikali na kuishia kusambaratika, huku wakijiunga kwa pamoja na kuzaa kundi la Al-Shabaab. Pasi na Wakenya kujua, mamia ya vijana kutoka nchini walikuwa miongoni mwa wapiganaji waliopinga serikali ya Somalia. Baada ya kufanikiwa kuangusha serikali hiyo, vijana hao walirejea nchini Kenya, lakini msako uliofanywa na vitengo vya usalama ukawafanya kuenda mafichoni na kurejea nchini Somalia, walioponea msako huo wakigeuka na kuwa mahasimu wa nchi yao.
And when you are whole, you are rational. Before you make a decision, you do cost-benefit analysis. They are focusing in terms of, they can't go to the child. They are focusing on a person who is in a state of confusion.
People in and out and across the borders. It's an idea, so it's an ideology, and with technology that leverages a lot of things now, you can pretty much have someone be convinced with an idea, a wrong idea for that matter.
Wahubiri matata wa dini ya Kiislamu marehemu Sheikh Aboud Rogo na mwenzake Makaburi walilaumiwa kwa kuhubiri dini potovu ya kuwashawishi vijana kujiunga na makundi ya kigaidi na kuifanya misikiti kuonekana kama maeneo hatari kwa usalama. Tulitaka kuelewa msimamo wa dini ya Kiislamu kuhusiana na suala la vijana kujiunga na makundi ya kigaidi. Daktari Sheikh Hassan Kinyua ni mhadhiri wa dini katika chuo kikuu cha Nairobi na pia mwanachama wa halmashauri ya Kiislamu nchini, na anapinga vikali madai hayo.
You see that in Islam, terrorism, radicalization is totally, totally not allowed. I think the issue of radicalization has been associated with Islam for quite a long time. But when you look at Islam itself, Quran is very negative about radicalization, and it's against radicalization in all sorts of manner.
Serikali inasalia na kibarua cha ziada kuwabadili vijana wote ambao tayari wameshawishika na kujiunga na makundi ya kigaidi, huku wataalamu wakisema kuwa ni lazima Wakenya wajitume kupigana na suala la itikadi kali kwa vijana.
The society needs to feel part and parcel of sharing in that national cake. If we improve that, then we wouldn't be, we'd be milking dry the reservoirs for employment or radicalization by the terror cells.
For example, a youth has gone to Somalia, for example, and comes back to Kenya. What do we do? We have to rehabilitate the youth. We cannot say you are not part of us. You are part of us, but we will rehabilitate you so that we entrench you in the community again.
Baada ya mikakati kabambe, vitengo vya usalama sasa vimebaki kupambana na suala zima kuhakikisha hakuna vijana wanaolazimika kujiunga na vikundi vya kigaidi. Chris Sambu, KUTV.